Watu wengi hawajui kusoma, lakini wanajua kuangalia. Mwaka huu tunajiandaa katika uchaguzi. Kataeni hongo. Akina mama mpo? Mnajua sana kuhongwa, tunakupokea pokea hongo kwa urahisi. Mnapewa hela, mnapewa vitenge, mnapewa hela ya chumvi, mnapewa hela ya kwenda saluni. Saluni ya kweli ni ya Msonganzila tu. Dakika 5 nimeshamaliza. Wapi saluni? Hata dakika 5 ni nyingi, hata kila mmoja atakayekuja ni dakika 1.5, hata moja haifiki. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe nawe na iwe rohoni yako. Saluni ya Msonganzila imeishia hapo. Nyinyi mnaenda kukaa nusu saa. Sasa ukipewa hela ya kwenda saluni unasema huyu ndio mbunge kweli. Hapana. Kwa mtu uliyebatizwa, uliyepata kipaimara, waulizeni hao watu wamerudi lini kutoa taarifa ya haya walioahidi tangu mwanzo. Hakuna anayerudi. Mkinichagua mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Halafu havionekani vitu hivi. Lakini wakitaka kuchaguliwa wanakuja huku wanaanza kutuomba kura. Toweni ushuhuda wa kweli katika maisha. Toweni ushuhuda wa kweli katika maisha. Hatutaki ahadi za uongo kama vile ambavyo hatutaki ahadi za uongo katika Ukristo wetu. Tunataka ahadi za kweli. Unamkataa shetani, na mkataa, na mambo yake yote na yakataa, na fahari zake zote. Kataa kweli. Sio sema ninakataa, lakini kataa mara moja. Hakuna cha lakini. Tusikubali kuyumbishwa.